Wapenzi watazamaji, naomba mnisikilize na mnisikilize kwa makini. Serikali imeweza kuogopa. The government is in a total panic kutoka kwa hii agenda ama kutokana na hii agenda ya vijana wa Gen Z ambao wanatumia TikTok kutaka kujenga hospitali yao wenyewe bila kupokea msaada kutoka kwa serikali, ila Gen Z wamesema kwamba watachangisha mia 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 tuweze kujenga hospitali yetu ambayo itakuwa inapeana matibabu bure bila kulipisha hata shilingi. Listen to this. Kitu ambacho kimeweza kufanya serikali wameogopa ni jinsi ambavyo vijana hawa wameanza mpango ama wameweza kufikiria mpango wa kukuja na hospitali, kwa sababu wataonekana sasa wao ni wazembe, hawafanyi kazi. Sasa naomba uweze kunisikiliza. Kuna mkutano ambao umeweza kuandaliwa State House kuhusu ajenda hii ya Gen Z kujenga hospitali. Vile vile kuna mkutano mwingine ambao uliweza kuandaliwa Kiambu na serikali kutaka kuzima hii ajenda ya vijana wa Gen Z kujenga hospitali. Sasa naomba unisikilize. Serikali imeamua kukuja na mpango kwamba waweze kuwalipa TikTokers waache kuchangisha pesa kujenga hospitali, lakini wasambaze ajenda za serikali kwenye mitandao ya TikTok, kwa sababu serikali imegundua kwamba TikTok sio kama X, TikTok sio kama Twitter ambayo wamekuwa wakitumia kueneza propaganda za serikali. Oh, sijui William Ruto ni the best president. Oh, sijui William Ruto nini. Wamegundua kwamba TikTok vijana wanajipanga. Sasa serikali imesema kwamba kijana yeyote mwenye ataweza kuunda advert ya kuweza kuadvertise nyumba za bei nafuu, ajenda za serikali, atalipa mamilioni. Ajenda kubwa ni kutaka kuzima hii initiative ya vijana wa Gen Z kutaka kujenga hospitali. Hapo jana Dennis Itumbi mwenye anamfanyia William Ruto kazi aliweza kupitisha ujumbe wa William Ruto kuelekea kwa TikTokers ambao aliweza kupatana na wao, those big names. Akawaambia kwamba yeyote mwenye ata advertise nyumba za serikali, ajenda za serikali, watalipwa na serikali. Gen Zs, I'm warning you. Msije mkadanganywa muanze kufanya hayo mambo ya serikali. Si mlidanganywa kwamba mtapewa kazi, mmewahi pewa. Eti sasa muadvertise mambo ya serikali mlipwe. Ngo, ukipata hiyo pesa niite umbwa. Ukipata hiyo pesa niite umbwa. Kutoka hapo sasa William tena vile vile ameweza kusema kwamba atajenga hospitali 70. Kwani alikuwa anasubiri vijana wa Gen Z waseme kwamba watajenga hospitali yao ambayo itakuwa inatoa matibabu bure bila kulipisha chochote, alafu akuje kutuambia kwamba nataka kujenga hospitali 70 kubwa katika taifa letu la Kenya.
I want you to listen to this carefully. A high-level meeting of TikTok influencers is about to be convened. By who? By influential people in government. Why? Because they will want to neutralize whatever we have been doing here on TikTok, because they have realized TikTok is the new revolution. It is the new revolution. Now, these TikTokers who will go there, they will be told to drive government agenda. Yes, they try to deviate us from what we are doing. And that is not the catch.
The catch is this, and I've got news for them. Kenyans now want a Kenyan TikTok office where we will be seeing our committee doing their job. We are about to start. Gari iko karibu kuna, ni gari ama ni meli iko karibu kung'oa nanga. Eh? It is just about to leave. Tuwaachie hapo penye nyinyi mmebaki. So wewe, you better choose, unataka kubaki ama unataka kusonga? Because sisi tunataka kusonga na tutasonga. Story to watch. Guys, the government is in panic. Listen to this. President William Ruto has vowed to pay TikTokers to push government agenda. But listen to this agenda. President William Ruto has promised to build more than 70 hospitals across the country. This is coming after Kenyans, especially here on TikTok, vowed that they will put up an ultra-modern state-of-the-art hospital. Enyewe watu wamepanic.
Ninakuomba upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele kabla hatujaweza kusonga mbele. Yaani serikali kubwa inaenda kuandaa mkutano State House pamoja na Kiambu kudiscuss vijana wa Gen Z ambao wameweza kujipanga kujenga hospitali katika taifa lao la Kenya. Na sio eti kwamba wanataka kuweza kuwapea support, wanataka kuweza kuzima huo mpango. Eti kwamba huo mpango ukikuwa successful, hospitali ijengwe, wataonekana kwamba wao ni wazembe. Kumbuka kwamba kitu ambacho kimeweza kusababisha Wakenya pamoja na vijana wa Gen Z kuweza kujitokeza kusema kwamba wanataka kujenga hospitali yao ni kutokana na kwamba bei ya matibabu by the way imeweza kupanda sana. Sasa hivi ukienda hospitali, ukienda kutibiwa, unashangaa unaletewa bill kubwa. Hiyo ndiyo sababu ambayo imeweza kuchangia vijana wa Gen Z wanataka kujenga hospitali kupitia kwa kile ambacho watakuwa wamechangisha. Wako karibu kuanza. Wakianza mimi nitawaambia hapa, wale wadogo hata kama ni 100, 200, wale wa Kenya 100 ambao watanitazama wenye watakuwa na moyo wa kuweza kuchangisha, well and good, tuweze kukaa na hospitali yetu. Sasa high medical cost ndio imeweza kusukuma hawa vijana kuamua kujenga hospitali zao. Mfano, mumeona akina mama wakiwa wamezuiliwa kwenye mahospitali kwa zaidi ya miezi 4. Wengine walijifungua, watoto wameanza kumea nywele, wamefungiwa pale eti kwamba hawajalipa ada kubwa ambao waliweza kupewa. Frustrations kama hizo ndizo zimeambia vijana wa Gen Z waweze kuleta initiative kama hiyo. Alafu kuna wanaume State House wamefikiri jinsi ya kuua huo mpango. What a shame. Walikuwa wanasubiri nini mpaka Gen Z waweze kuleta mpango kama huu, wanataka kuuzima? Number 2 ni medicine shortage, upungufu wa madawa kwenye mahospitali. Hiyo ndio imeweza kufanya Gen Z kuamua kujenga hospitali yao. Na hiyo hospitali nimekuambia kwamba the moment itaisha hivi, utaanza kuona makampuni kubwa kubwa, wengine wataanza kusema kwamba tunataka kudonate madawa kwenda pale, maybe Marekani, maybe Canada. Kuna Wakenya ambao ni well wishers wataweza donate hata box 2 za madawa. I'm telling you the truth, it is going to be successful. So upungufu wa madawa ndio umeweza kufanya vijana hawa kuwa na wazo kama hili. Alafu kuna mwanaume ameketi mahali anataka kuua hii ndoto. Number 3, disruptions caused by the strikes of doctors. Unajua madaktari si wabaya, wamekuwa wakiandamana kutokana na kwamba serikali walipi. Gen Z wao wamesema kwamba kila mwaka watakuwa wanachangisha pesa zao ambazo wanaweka kwa account ambazo zitakuwa zinalipa madaktari. Madaktari wanalipwa on time. This is the Kenya we want. SHA problems. Unaenda hospitali, badala ya SHA kuweza kurudisha message, uweze kuadmitiwa, inaringa. Mambo kama haya ndio wamefanya Gen Z's kutaka kujenga hospitali. Na kwenye hiyo hospitali hapata kuwepo na Mkenya ambaye anaitishwa bima ya afya ndiposa aweze kutibiwa.
Hapana. Nimesikia wakimaliza hiyo moja kubwa wataanza kujenga zingine kwenye maeneo county. So maneno kama haya yameweza kughadhabisha wanasiasa kwa sababu wataonekana kwamba wao ni wazembe, hawafanyi kazi, hawana mipango mizuri kwa wananchi, mpaka Wakenya wameamua kuweza kujijengea hospitali yao. Kitu kama hichi kimeweza kuuma wanasiasa vibaya sana. Kitu ambacho nawaomba mpenzi mtazamaji, I'm speaking to Gen Zs now. Msije mkadanganywa na serikali eti kwamba muadvertise nyumba za serikali muweze kulipwa. Kutoka hapo nyuma, kabla hatujakuja na wazo la kujenga nyumba, mbona wako kwa wamesema kwamba yeyote, ama kabla hatujakuja na wazo la kujenga hospitali, mbona wako kwa wanasema kwamba yeyote mwenye ata advertise nyumba za serikali atalipwa? Ni kwa sababu wamegundua kwamba sasa hivi Gen Zs wametoka Twitter wameenda TikTok, na TikTok itamaliza hii serikali. I'm telling you the truth and you will tell me. You will remind me this one day. TikTok itapeleka hii serikali nyumbani. Oh yes. Juzi walichangisha pesa kuweza kusaidia wale ambao hawajiwezi. TikTok and YouTube, it is going to take this government home. Watch this space. Badala ya serikali kuweza kupromote initiative kama hii, wao wanafikiria jinsi ambavyo wataua initiative kama hii waweze kuleta ajenda zao za nyumba. By the way, kuna bloggers ambao ama kuna TikTokers ambao waliweza kupatwa ama waliweza kuandaa kikao na serikali upande wa Kiambu, wakaambiwa kwamba waende wa advertise nyumba za serikali walipwe. The main agenda, they want to neutralize this agenda of building a hospital. See you in the next video. Je, unaona kweli hii serikali itaweza saidia Mkenya? Kama Wakenya wanaweza wakaamua wafanye jambo, alafu serikali kutoka upande mwingine wanataka kuzima hilo jambo.
Ma Gen Z round hii mimi nimewasupport 100%. Hii mambo ya hospitali nataka ifunguliwe kwa kila county, 47 counties na zana big cities. Tuko na UK Kisumu, tuko na Nairobi hapa, tuko na Nakuru, tuko na Eldoret na Mombasa. Ile kitu tunataka, kama mtakosa space, hizi manyumba za affordable housing tutang'oa, tuweke hapo hospitali yetu. Hiyo hospitali itatibu watu wengi, mimi najua itakuwa 24/7, madawa itakuwa. Mimi kama kwanza daktari wa meno mkubwa mkuu, nitakuwa natibu watu free.